Ukikaa ukatafakari maisha, sema kweli wala maisha yana maana. Na hata tunavyovihangaikia sana. Hivi ukitafakari maisha unayaonaje? Huoni kwamba hivi vitu vya duniani ni kama kivuli? Huoni kwamba hivi vitu vya duniani havitakiwi kukufanya umdharau mtu yoyote? Huoni vitu hivi vya duniani havitakiwi kukufanya vikuweke mbali na Mungu? Mungu, kama kuna chochote Mungu amekusaidia kuwa nacho, kitumie kwa ajili ya utukufu wake. Kwa sababu leo unaweza kuwa na watoto wengi ukamcheka asiyekuwa hata na mmoja, lakini ni swala tu la muda, inaweza kabadilika saa afu wote mkawa sawa. Leo unaweza kuwa una mume ukawadharau wasio na mume, ukawaona ni wazembe, ukawacheka, lakini just a matter of time mnaweza mkabaki wote kwa sawa. Kwa chochote ambacho Mungu anaruhusu uwe nacho kwa ajili ya utukufu wake. Alafu sasa kimsingi umeazimwa. Yaani hapo ndo huwa nikimwaza Mungu namuogopa. Hauna chochote cha kwako milele. Hauna. Ni watoto unao, umeazimwa. Ni mke unaye, umeazimwa. Ni nyumba unazo, umeazimwa. Hii nyumba ina hati yangu, ina hati yangu. Nani aliwahi kuzikwa na nyumba yake? Hapo unaazimwa kwa miaka michache tu. Maana yake hata usipokuwa na nyumba isikuumize sana moyo, isiondoe amani ya moyo wako. Mpendwa, unaishi kwa muda. Hata ungekuwa na nyumba ya vyumba 50, just a temporary. Usijiondoe uhai wala kuondoa uhai wa mtu mwingine kwa sababu ya vitu. Usiharibu uhusiano wako na Mungu wala na watu kwa sababu ya vitu. Hakuna chochote ulichonacho ambacho kitadumu milele kwenye mikono yako. Kinapita kwenye mikono yako na kitaenda kwenye mikono ya watu wengine. Mungu, kama kuna chochote Mungu amekusaidia kuwa nacho, kitumie kwa ajili ya utukufu wake.